Unajua unapoamua kumsaidia mtu, usimsaidie mtu ili ukamsimanga.
Unasaidia nani? Umemsaidia nani?
Wewe play your part.
Kwa hiyo hatutaki hiyo kauli yako kusema mimi nasaidiaga watu, hatutaki hiyo kauli, sio nzuri.
Ni bora ni hata kufa nitangulie mimi kabla ya Diamondplatnumz.
Natoa pole.
Hata uwe mwimbaji mzuri, lakini ukishaingia kwenye zambi zambi na tamaa tamaa za kipumbavu huwezi ukafika mbali hata siku moja.
Ina maana mapenzi yamemvuruga, au sio eh?
Kijana Makonde.
Kijana Konde Boy. Inawezekana kwa mwanangu kwa sababu mimi mwenyewe mtu wa kusini huko huko. Mama yangu mimi mtu wa kusini, babangu ni hapo Chemba Squad hapo Undengelekoni hapo. Ehe, ushafahamu eh? Sasa yeye huyu Harmonize anafanya kazi ya kuvuruga kwa ajili ya mapenzi ya mtu ambaye aloachana naye. Lepi aswalompa neno zito sana mpaka kavurugwa, anashindwa kufunga mtoto wa Kiislamu kwa ajili ya mwanamke. Mwanamke mwenye mtoto mwenye umri mkubwa anavurugwa naye kwa sababu gani? Kwanza huyu Harmonize kachanganyikiwa vipi kwanza kimfano? Yani kwanza ujue namshangaa huyo mtoto huyo kijana Harmonize Konde Boy. Konde Boy mtoto wa Kiislamu anashindwa kufunga Ramadhani yake kaswihi. Baadaye ndo akaanza kuanza kutangatanga, lakini anaanza kuvuruga, anaanza kuvurugika kwanza kuhusu huyo mwanamke wako.
Mama Paula.
Mama Paula mwenye mtoto miaka 28 au sio? Mama Paula mwenyewe kwa sababu mtoto wake mwenyewe tu huyo mkubwa. Alafu sasa namshangaa huyo Konde Boy kachanganikiwaje kwanza, yani kimfano mpaka na mtu mzima kamchanganya, yani anaonekana kavurugwa eh.
Anasema kwamba nimeshindwa kufunga kabisa kwa sababu ya penzi la mwanamama huyu Kajala Mama Paula.
Mama Paula. Yani mimi naona huo ni ushamba tu. Yani huo ni ushamba. Yani huo ushamba kupitiliza. Yani mtoto wa Kiislamu lazima kwanza afuatishe mahadili ya Kiislamu. Angefunga Ramadhani yake, ushafahamu eh? Angemaliza Ramadhani yake, kisha maliza kufunga Ramadhani vizuri kabisa. Baadaye ndo angeanza kuvurugwa zaidi, kama kumuoa angeamua kumuoa angemuoa, kama kuenjoy naye kama hivyo enjoy naye mwanzo angeenjoy naye tu. Sasa yeye anakuja kuvurugwa kipindi hiki, anashindwa kufunga Ramadhani, mtoto wa Kiislamu. Kwani yule mpagani yule? Si Muislamu yule?
Yule ni Islamic yule.
Sasa nashangaa nini anachovurugwa kwanza kikubwa mno haswa.
Bwana Rajabu.
Jina Kwanza jina lake tu zuri.
Rajabu. Rajabu.
Ana jina zuri. Leo anashindwa kufunga kwa ajili ya mapenzi. Yaani mimi naona ni huo ni ushamba.
Na ameweka bango Kinondoni akiwa na mwanamama Kajala. Bango lipo Kinondoni na amesema kwamba ameweka bango, lengo kubwa ni kuonesha jinsi gani anampenda mama Kajala huyu.
Anampenda nini Kajala? Anamzingua tu huyo, anamuongopea bwana huyo, hakuna mapenzi hapo hapo, ni uongo tu huo. Yaani huo uongo ni uongo wa kupitiliza. Hapa hakuna mapenzi. Wanatuvuruga vuruga tu sisi, wanatuvuruga sisi vichwa hapa kwa watazamaji, tunawatazama wao kila kukicha kila kukicha, kwa vile sijui ndo wasanii wakubwa ndo masuperstar, mimi hata sielewi hujui. Yaani kwanza nishavuruga hapa nimefika futari, muda ushaenda.
Harmonize huyo.
Harmonize bwana mshamba bwana, achana na mambo haya bwana. Kwanza mtoto wa Kimakonde anakuwaje mshamba? Mtoto wa Kimakonde inabidi anakuwa mtoto, yani mtoto alokamilika haswa. Makonde anakuwa mjanja. Yeye angalie wenzie huko.
Anasema kwamba anashindwa hadi kulala usiku kwa sababu ya Kajala.
Atalala tu, hakuna kitu kisichokuwa na mwanzo kikosa kuwa na mwisho, atalala tu. Kifika muda analala huyo. Atalala kesho anaamka huyo kama kawaida.
Kila kiamka Kajala, akilala asubuhi Kajala, akilala mchana Kajala. Labda Kajala alimpa kitu gani kijana huyu Makonde ambacho kinamchanganya zaidi?
Wao tunacheza watoto wa Kimakonde, watoto wa Kimakonde moto. Ukimpata mtoto wa kiume moto, ukimpata mtoto wa kike ndo usiseme. Ushaona? Mtoto wa Kimakonde lazima awe, yani lazima awe mtoto wa Kimakonde kweli. Si unajua watoto wa Kimakonde wanakaa jando miezi mitatu, sita, mwaka. Wakitoka huko sasa ndo wanakuwa watoto kweli kweli. Sio watoto wanaopelekwa pelekwa mahospitalini hao. Na ndio maana huyo Kajala kavurugwa. Kavurugwa sana na mtoto wa Kimakonde, Konde Boy.
Lakini Kajala yupo kimya, Kajala yupo kimya, hajajibu chochote. Kuna nini hapa?
Hapo? Yaani hapo ndugu mtangazaji hapo, Kajala lazima ajione superstar kwa sababu anamfagilia sana Harmonize. Lazima tulie, anyamaze kimya.
Sasa wengine wanasema kwamba labda Kajala alimpa limbwata Harmonize.
Kwenye mapenzi limbwata hakuna, sikwambie mtu.
Kwa hiyo Kajala hajampa limbwata Harmonize?
Hamna kabisa kitu kama hicho.
Sasa mbona Harmonize kachanganyikiwa huyu?
Kachanganyikiwa tu labda kwa huyo mtoto jinsi alivyokuwa kuwa sasa hivi. Si unajua tena wakina mama sasa hivi wanabadilika badilika tu kila kukicha.
Kwani Kajala ni mrembo?
Mrembo kiasi chake, sio mrembo kama Zari kama nani, hapana. Zari kazidi. Zari kazidi, Zuchu kazidi, wengine wamezidi, lakini sio mrembo kivile mpaka mtu akakosa kufanya yake.
Lakini wengine wanasema kwamba Harmonize ni kijana mdogo sana. Kwa nini anavuruga na Kajala?
Mdogo kwani wa Kajala na kadi lake la kliniki?
Mdogo mwenye kadi la kliniki, unajua kadi lake huyu kazaliwa mwaka gani, huyu ana umri wa miaka mingapi, kadi lake la kliniki, kadi lake la cheti chake cha kuzaliwa, ndo anajulikana kama huyu ni mdogo. Mdogo kwa mama yako tu.
Atafute binti ambaye anaweza kumfaa katika maisha yake, afunge naye ndoa, aangalie maisha. Hatimaye anakuja kukumbuka shuka usiku umekucha. Kwa ushauri wangu, atafute binti, atambulike kwa wazazi wa binti, amchukue ampeleke kwa wazazi wake, afunge naye ndoa, angalie maisha.
Sasa ndio Kajala huyo?
Kwa mimi yani simshauri kwa Kajala. Huyo Kajala kishaisha na wakati.
Kajala.
Kwa upande wangu Kajala hana maajabu tena.
Bwana.
Atafute mwanamke ambaye anaweza akazaa watoto baadaye hata mali zake zikawa na wasimamizi. Au anarukaruka nao tu hao nani tu hao washapitwa na wakati, hawana maajabu.
Kwa hiyo Kajala kapitwa na wakati.
Hawawezi kuzaa, hawawezi wakakaa kaangalia maisha ya binadamu. Yeye atafute mtu ambaye anaweza kumkizi kwenye maisha yake.
Ndio Kajala huyo?
Mimi kwa upande wangu mimi simshauri Kajala. Yaani atafute watoto wadogo wapo. Rajabu aoe, apate kuwa na maisha.
Rajabu. Rajabu aoe. Rajabu.
Mimi namshauri bwana Roja, bwana atafute mke aoe.
Rajabu.
Ehe.
Anashindwa kulala kisa Kajala.
Asishindwe kulala kwa sababu ya Kajala. Kajala yani Kajala atabaki kuwa Kajala na yeye atabaki kuwa Rajabu. Kwa hiyo kwa ushauri wangu mimi, kwa vile mtoto wa Kiislamu, atafute mke aoe au atafute binti mzuri ambaye anaweza kafunga naye ndoa, akamzalia watoto, baadaye akaitwa baba na yeye. Hivi huyo Kajala anaweza akamjalia sasa afunga naye ndoa akamzalia mtoto?
Inawezekana.
Haiwezekani. Haiwezekani kabisa.
Kajala.
Kajala mimi nasema ni mwanamke tu wa kutumia, ni mwanamke tu wa kuenjoy, lakini wanatakiwa watoto wetu jamani wabadilike, watafute wanawake waoe, wapate watoto, wawasaidie baadaye hivyo.
Huyo Mama Paula tayari anaenda.
Mama Paula simshauri kwa upande wangu mimi, huyo Diamond, Diamond tena.
Harmonize. Kijana Makonde.
Huyo kijana Konde Boy kama ananisikia au Ananisikia.
Anakusikia, anakusikia.
Ushauri wangu mimi namshauri atafute mwanamama ambaye anaona yeye atamfaa kwenye maisha yake, aoe, amzalie watoto, baadaye atakuja kumsaidia mwenyewe. Sasa hivi huo ujana tu anayehangaika nao, mara nani Kajala, mara sijui nani, lakini baadaye atakuja kukaa chini, atahitaji kusaidiwa. Nani atamsaidia? Kajala atamsaidia. Kwa hiyo ushauri wangu atafute mwanamke aoe, azae watoto. Hivyo tu.
Kama hivyo anaenda kuzaa na Kajala. Harmonize anaenda kuzaa na Kajala sasa hivi.
Haiwezekani bwana. Kwa mimi ninachosema haiwezekani.
Haiwezekani.
Haiwezekani, wala hawezi kumzalia na wala hawezi kufunga naye ndoa. Yaani huyo mtu mwanamke tu kuenjoy naye.
Bwana. Mama amesema.
Nimesema tena, nasema sana tena, nasema tena, akinisikia afuate ushauri wangu na mshauri, kwa sababu baadaye yeye ujana utamwisha, usupasta utamwisha, atahitaji kusaidiwa. Nani atamsaidia kama sio watoto? Kwa hiyo wanawake kuparuka paruka nao tu, vijana mke achane nao, atafute mwanamke aoe, amzalie watoto.
Mama akisema amesema.
Mimi mama yake mmoja hapo vile vile naweza nikamzaa Diamond. Kwani huyo nani Harmonize? Kwani ana miaka mingapi?
Ana miaka kama 28.
28. Na kwa kupunguza punguza kidogo naweza nikasema mdogo wangu basi.
Sawa sawa.
Hivyo namshauri aoe apate watoto, baadaye waje kumsaidia. Maana sasa hivi huo superstar ndo unampelekesha mara Kajala, mara sijui nani, atataka mwanamke ambayo ya kurukaruka naye. Sasa hatimaye atapata mwanamke atarukaruka naye, baadaye umri umeenda, nani atamsaidia? Hivyo tu mimi namshauri atafute.
Kwa hiyo Kajala enzi hizo atakuwa kazeeka. Kajala hawezi kumsaidia Harmonize.
Hawezi kumsaidia.
Si mtu mzima yule.
Nani?
Unajua unapoamua kumsaidia mtu, usimsaidie mtu ili ukamsimanga.
Unasaidia nani? Umemsaidia nani?
Wewe play your part.
Kwa hiyo hatutaki hiyo kauli yako kusema mimi nasaidiaga watu, hatutaki hiyo kauli, sio nzuri.
Ni bora ni hata kufa nitangulie mimi kabla ya Diamondplatnumz.
Natoa pole.
Hata uwe mwimbaji mzuri, lakini ukishaingia kwenye zambi zambi na tamaa tamaa za kipumbavu huwezi ukafika mbali hata siku moja.